Siku hii ya leo nimefika kumsindikiza mmoja wetu ambaye ametangulia mbele za haki, ambaye anaitwa Margaret. Huyo amekuwa ni mama kanisa wangu, amekuwa kiongozi wangu wa siku nyingi, amefanya mambo mengi maishani mwangu, na hata tumekuwa na mikutano mingi ya maombi bomani kwetu, naye pia akaweza kuhudhuria. Ametusaidia sana katika mambo ya kiroho. Na baada ya hapo nikasema ya kwamba na mimi pia mpaka nije nitoe ushuhuda, hata kama utakuwa ni mfupi tu. Hayo ndiyo baadhi ya mambo ambayo ameyafanya maishani mwangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tena huyo huyo mmoja akaweza kutukutanisha hapa siku hii ya leo. Sio kazi rahisi kukusanya watu wengi idadi hii maishani mwako, lakini yeye kwa sababu ya Mungu aliyekuwa juu yake ameweza kutukusanya mpaka tukaweza kukusanyika hapa kwa siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa kila mmoja aliyefika mahala hapa ajihesabu kwanza kuwa ni faida kufika mahala hapa. Kwa sababu ya siku hii ya leo nitaleta neno nzuri la Mungu, na mimi sitatumia muda mwingi kwa sababu mengi yamenenwa. Mimi nitatumia muda mchache tu. Kama kweli umekuwa wewe ni mtu wa kwenda kanisani, kuhudhuria matanga mbalimbali, umesikia injili mbalimbali, kilichobakia sasa ni kitu kidogo tu. Wewe ni kama mti ambao umeshapandwa tayari. Kilichobakia ni unyunyuziwe maji na upaliliwe na utoe matunda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nitanena tu kuhusu habari ya dini ya kweli ama dini ambayo Mungu anaikubali. Dini ambayo Mungu anaikubali ni dini gani? Hiyo ndio dini ambayo nitainena kwa siku hii ya leo. Na baada ya hapo nitakuwa nimemaliza injili ya leo na tutaenda kumsindikiza dada yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Msomaji wangu wa maandiko, bila kupoteza wakati, nitakuomba uingie katika maandiko matakatifu, na kitabu ambacho utanisomea ni kitabu cha Yakobo 1 kubwa mstari mdogo anzia 26.
Tasoma kitabu kwa imani ya Bwana. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu. Narudia, mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hii hali anajidanganya moyoni mwake, dini yake mtu huyo haifai.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba mtu akidhani ya kwamba anayo dini wala hawezi kuuzuia ulimi wake, basi mtu huyo dini yake haimfai. Dini ya kweli ambayo ndiyo dini ambayo anaikubali Mungu, kwanza huwa inaanza na maneno ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno ngapi ambayo umeongea juu ya yule aliyelala? Ni maneno mangapi ambayo huyu ambaye amelala ameongea juu yako? Mlikuwa mkipiga stori gani mlipokuwa pamoja naye siku za maisha yake? Kama kuna maneno yote ambayo ni maovu umeyanena juu yake, sasa ni wakati wako umsamehe, kwa sababu tayari amekwisha ondoka. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu chochote ambacho kinaweza kikawa katikati yako na huyu aliyeondoka, basi maandiko matakatifu yanasema dini ya kweli kwanza ni kuzuia ulimi wako. Maandiko inasema ya kwamba uzima na mauti hupatikana katika uwezo wa ulimi, na wale wapendao kuutumia watakula matunda yake. Sasa kama kuna neno lolote la kupitia ulimi ambalo ulikuwa umekwazana pengine na yeye, ama mmetofautiana kwa njia moja ama njia nyingine, kile kitu ambacho ninaweza nikakuomba ni kwamba umsamehe, kwa sababu yeye tayari amekwisha ondoka. Hata usipomsamehe, wewe mwenyewe utakuwa unajitwikisha tu mzigo mzito. Hiyo ndio kitu cha kwanza ambacho kinaonyesha ya kwamba mtu kweli anayo dini. Sasa kama kuna utofauti wowote, samehe. Anza na kusamehe, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba usiposamehe Na wewe pia Baba wetu aliye mbinguni hata kusamehe. Na ukitaka kuuona ufalme wa mbinguni lazima uwe mtu wa kusamehe. Na hiyo ndiyo dini ambayo Mungu anaikubali. Hebu msomaji endelea kuongeza mstari unaofuata.
Dini iliyo safi isiyo na dosari mbele za Mungu Baba ni hii: kwenda kuwatazama mayatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Maandiko inasema ya kwamba dini iliyo safi isiyo na mawaa ni kwenda kuwatazama mayatima na wajane katika dhiki yao. Tunapokaa katika hili boma, kwanza kuna gap imebaki katika hili boma. Bwana asifiwe. Hii gap iliyobaki katika hili boma imeacha wengine mayatima, imeacha wengine wajane. Bwana asifiwe. Sasa unaambiwa kama kweli wewe ni mtu ambaye unazingatia mambo ya dini, lazima uchukue hatua ya kuwafariji hao watu ambao wameachwa kupitia kuondoka kwa huyu mama wetu. Bwana asifiwe. Utakapofanya hivyo, basi wewe sasa utakuwa unatimiza ile dini ya kweli. Na hiyo dini ndio huwa tunaitafuta kila siku. Na hiyo dini ndio inafanya uende kanisani mchana na usiku. Hiyo dini ndio ambayo unafaa uizingatie maishani mwako. Na kweli ukiwa utazingatia hiyo, wewe basi utakuwa uko katika dini ya kweli. Sisemi kuhusu habari ya dhehebu. Bwana asifiwe. Nasema kuhusu habari ya dini. Najua ya kuwa wengi mna madhehebu tofauti tofauti, tena zina imani mbalimbali, imani tofauti tofauti. Mimi leo sisemi kuhusu habari ya dhehebu, nasema kuhusu habari ya dini. Habari ya dini ni kwamba ni kumfariji yule ambaye ameachwa, kama ni yatima, kama ni mjane, kama ni mtoto ambaye ni maskini. Basi ukiyatimiza hayo, tutasema ya kwamba wewe unaitimiza dini ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Na hiyo ndio dini ambayo inakubalika mbele za Mungu. Sasa hili boma limebaki na mwanya ambao unafaa uujaze, kama wewe mtu ambaye umekuja hapa siku hii ya leo, kama wewe mtu ambaye uko katika kijiji hiki, yafaa utambue ya kwamba kuna kitu ambacho kimekosekana katika boma hili kuanzia siku hii ya leo. Na utakapochukua jukumu hilo na kusimamisha dini ya kweli ambayo Mungu anaikubali kwa kufariji boma hili, basi utakuwa umepata thawabu yako kwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Unaambiwa hiyo ndio dini ya kweli, kuwatazama mayatima na wajane katika dhiki yao. Pengine msomaji utanisomea kitabu cha Isaia 1 mstari mdogo wa 17, mmoja huo. Isaia 1 mstari mdogo wa 17. Yule ambaye amepata aweza akasoma.
Kitabu ni Isaia kubwa 1:17 inasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, patieni yatima haki yake, mteteeni mjane.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Maandiko imenena mambo mengi sana katika mstari huo. Inasema kwanza, msaidieni mjane, mteteeni aliyeonewa. Bwana asifiwe. Utakapofanya mambo hayo, tutasema ya kwamba sasa uko katika dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukishindwa kufanya mambo hayo, wewe unadhulumu wajane, wewe unadhulumu mayatima, wewe unadhulumu wale ambao wameonewa, tena unaongeza kuwaonea, basi wewe utakuwa uko nje ya dini. Na wewe ukifanya mambo kama hayo, ujue mahala pako pa kukaa ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima uwe na moyo wa huruma. Lazima ujue ya kwamba hii familia imeumizwa katika njia moja ama nyingine. Ijapokuwa maandiko yanasema ya kwamba msihuzunike kwa ajili ya waliolala mauti, lakini hata nyinyi wenyewe mnajua ya kwamba kuna pengo ambalo limeachwa hapa ambalo linafaa lijazwe. Bwana asifiwe. Kufariji tutawafariji, lakini tutawafariji kwa kupunguza uchungu ambao uko ndani yao. Tutawafariji kwa sababu ya kujaza pale ambapo wamepungukiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Na kweli ukiwa utakuwa katika dini hiyo, wewe utakuwa uko katika dini ambayo ni ya Mwenyezi Mungu, na wewe siku ya mwisho utapata thawabu yako, na tena utasaidia hii familia ili iendelee kukaa siku nyingi na kuendelea na maisha yao. Tumeona watu idadi kubwa iliyobaki hapa ni vijana wadogo.
Ambao wengine wanataka mashauri yenu, ambao wengine wanataka msaada wenu. Kweli mkiwa nyinyi ni watu ambao mnaitimiza dini ya Mwenyezi Mungu, lazima muje mkusanyike ili muwasaidie hawa waliosalia hapa, muendelee kuwakuza ili nao pia waje wawe watu wazima, ili waje wawe na watoto, ili waje wawe na wajukuu na maisha yao iendelee. Utakapofanya hivyo, basi utakuwa uko katika dini ya Mwenyezi Mungu, na hiyo dini ndio ninayoitangaza siku hii ya leo. Mimi sisemi habari ya dhehebu, nasema habari ya dini, na habari ya dini ndiyo hiyo. Kama ulikuwa umetega masikio yako umenisikia. Na tena lile andiko lina vipengele viwili. Kipengele kingine kimesema ya kwamba kuwatazama mayatima na wajane na kujilinda na mawaa ya dunia hii. Baada ya kuwa nimefariji boma katika kiwango fulani, sasa nataka niongee kuhusu habari ya ufalme wa mbinguni, kwa sababu maandiko pia inasema dini ya kweli ni kujilinda na mawaa ya dunia hii. Bwana asifiwe. Huyu mwenzetu ameondoka, amemaliza safari yake, ameenda. Je, wewe uliyesalia utakwenda wapi siku ya mwisho ya safari yako? Hilo ndio swali ambalo unafaa ujiulize. Bwana asifiwe. Hilo ndio swali ambalo unafaa ujiulize. Sasa lazima nikuhubirie kuhusu habari ya ufalme wa mbinguni pia. Baada ya kuwa utamfariji huyo aliyeondoka, na wewe pia unataka ufalme wa mbinguni. Sasa andiko linasema ya kwamba lazima ujilinde na mawaa ya dunia hii. Lazima ujilinde na mawaa ya dunia hii. Bwana asifiwe. Utakapojilinda na mawaa ya dunia hii, basi utakuwa umeitimiza dini ya Mwenyezi Mungu, na hapo Yesu Kristo atakaporudi, basi atakunyakua na utaingia katika ufalme wake. Ninaposema mawaa, ninamaanisha nini? Ninamaanisha madoadoa. Kuna mnyama ambaye anaitwa zebra, huwa ana rangi mbili, ana rangi nyeupe na rangi nyeusi. Sasa ninaposema mawaa, ninamaanisha mtu aliyekuwa katika hali hiyo, amekaa katika hali ya madoadoa, hajulikani kama ni mweupe ama hajulikani kama ni mweusi. Bwana asifiwe. Hiyo ndio inaitwa mawaa. Sasa unaambiwa ukiwa na tabia kama hiyo, wewe ufalme wa mbinguni hautauona. Pengine huyu dada yetu aliyelala hapa, kama alikuwa na kitu kama hicho ndani ya moyo wake, mimi siwezi sema ya kwamba ameuona ufalme wa mbinguni, na kama hakutembea katika njia hizo, basi ameingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Pengine msomaji uingie katika maandiko matakatifu, niongee habari ya ufalme wa mbinguni na niongee kuhusu habari ya mambo ambayo yanaleta mawaa katika maisha ya wanadamu. Msomaji, nisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 kubwa, anzia hapo mstari wa 9. Tuone mambo ambayo inaleta mawaa katika maisha ya wanadamu, mambo ambayo itafanya ukose ufalme wa mbinguni, mambo ambayo itafanya usionane na Mungu wako. Nisomee maandiko matakatifu, Wakorintho wa kwanza 6 kubwa, anzia mstari wa 9.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza kubwa 6 kuanzia mstari wa 9, kichwa kinasema dawa kati ya Wakristo. 9 inasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Bwana asifiwe. Maandiko inasema, inaanza ikiuliza swali, inasema au hamjui ya kuwa watu wa aina fulani ambao wanataka kutajwa hapo hawataurithi ufalme wa mbinguni? Hamyajui hayo? Ndivyo andiko linavyouliza, na limeanza na mtu wa kwanza ambaye anaitwa mdhalimu. Linasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa mbinguni? Je, hamyatambui hayo? Na kama wewe ni miongoni mwa hao wadhalimu, basi nakuambia siku hii ya leo ya kwamba hutaurithi ufalme wa mbinguni. Haijalishi unaomba katika dini gani, haujalishi unaomba katika dhehebu gani, kama kweli tabia hiyo ya udhalimu iko ndani yako, wewe ufalme wa mbinguni, hilo ni jambo ambalo unafaa usahau. Ndio nimekuambia ukiwa na mawaa hautauona ufalme wa mbinguni. Ndio maandiko yanasema hakuna chochote kilicho kinyonge kitakachoingia katika mji ule. Nisomee maandiko matakatifu.
Niendelee ikisema, msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Hao waliohesabiwa uko katika kundi gani? Wamehesabiwa watu hapo, watu wengi sana ambao wana tabia mbalimbali, na tabia hizo sio tabia nzuri, sio tabia zinazompendeza Mungu. Na kweli kama unahusika katika tabia hizo, ujue ya kuwa ufalme wa mbinguni wewe umeshaupoteza, hata kama unaenda kanisani, hata kama huendi kanisani, kwa sababu kuna watu wengine hawaendi kanisani lakini ni watakatifu sana kuliko hata wale wanaokwenda kanisani. Sasa watu kama hao kilichobakia ni kitu kichache sana, kumpokea tu Kristo na kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Na wewe hata kama ulimpokea Kristo lakini ukaja ukajihusisha na mambo kama hayo, ujue basi umepoteza thawabu yako. Na ndio Paulo anasema ya kwamba sitaki nikisha kuhubiria wewe uwe mwenye kuingia na mimi niwe mwenye kukataliwa. Bwana asifiwe. Sasa unapowahubiria wengine, wewe pia unajilinda sana usije ukakataliwa baada ya kuwa umewasaidia wengine kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sasa mtu anayetenda matendo kama hayo, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba hata urithi ufalme wa mbinguni. Na hizo ndio tabia ambazo tumependa kuzifanya, na ndio sababu leo nimeamua nikuhubiria ufalme wa mbinguni. Nimekuja hapa siku hii ya leo ili niondoe mambo hayo ndani ya maisha yako, ili niondoe mambo hayo ndani ya moyo wako, ili nikuweke katika njia iliyo sahihi. Na kweli utakapoacha mambo hayo, wewe ufalme wa mbinguni ni mgao wako. Na utakapoenenda na mambo hayo, wewe ufalme wa mbinguni ujue sio mgao wako. Na ndio nimekuambia dini imehusika na mambo mawili: kuwasaidia mayatima na wajane katika dhiki zao, kitu cha kwanza, na kitu cha pili, kujilinda na mawaa ya dunia hii. Watu wanang'ang'ana, wanawasaidia mayatima, wanawasaidia wajane, na wao wenyewe wanasahau kujilinda na mawaa ya dunia hii. Na hilo ndio jambo litakalofanya kazi yote uliyoifanya hapa duniani nzuri ipotee bure na utakosa faida yake. Sasa siku zote ambazo unawasaidia mayatima na wajane na maskini katika dhiki zao, wewe pia kumbuka kujilinda, kwa sababu wewe pia ufalme wa mbinguni unautaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ama kuna mtu yote ambaye yuko hapa ambaye hataki ufalme wa mbinguni? Hebu nione kwa mkono kama kuna mtu hataki ufalme wa mbinguni. Yuko? Hawajakuja leo. Asante sana. Najua ya kuwa nyinyi mliokuja mnataka ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Na kweli kama unataka ufalme wa mbinguni, jaribu kuzingatia hayo mambo ambayo nimekuambia. Hiyo ndiyo dini ya kweli, na huo ndio msingi ambao unaitwa dini. Achana na dhehebu lako, halitakusaidia. Achana na hayo mambo yote ambayo unayajua, hayatakusaidia lolote. Wewe shika tu dini ya haki na dini ya kweli, na kweli ufalme wa mbinguni utakuwa ni mgao wako. Utakapofanya hivyo, thawabu yako hakika nakwambia ya kwamba hutaikosa. Msomaji, nipe andiko la mwisho ili niweze kukaa, kwa sababu nimesikia hapa fununu ya kwamba kuna wageni wametoka mbali na wanataka kuondoka kwenda katika sehemu za mbali, na mimi pia sitatumia muda mwingi, nitatumia tu huo muda mchache ambao nimepata nafasi hii ya kufikisha hii injili takatifu mbele yenu kwa siku hii ya leo. Kitabu cha Ufunuo 22 anzia mstari wa 10. Tuone maandiko matakatifu yanasema nini. Ni kama namalizia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Unajua watu wamekuwa na bidii ya kusikiza mambo ya ulimwengu huu, lakini tunapofika kuhusu habari ya kusikia neno la Mungu, watu wanachoka kwa haraka sana. Na mimi nakuomba usiwe miongoni mwa hao wanaochoka na Mungu, wanaochoka na neno la Mungu. Jaribu kuvumilia ili uone Mungu amekuandalia nini. Nisomee maandiko matakatifu.
Kitabu ni Ufunuo wa Yohana kubwa 22 mstari mdogo wa 10 inasema, akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Maandiko inasema msiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hicho. Mwenye kudhulumu na azidi tu kudhulumu, atapata thawabu yake. Bwana asifiwe. Mwenye kutenda haki na azidi tu kutenda haki, naye pia atapata thawabu yake. Bwana asifiwe. Na mwenye kujitakasa na pia tu azidi kujitakasa. Basi utakapofanya hivyo, wewe utapokea thawabu yako. Sasa jiulize, ni njia gani ambayo unaikimbilia? Ni laini gani ambayo umeshika? Unataka kupata uzima wa milele ama hutaki kupata uzima wa milele? Hilo ni swali naliwachia we mwenyewe ili utafakari na maisha yako mwenyewe, kwa sababu mimi sio dikteta na hata Mungu mwenyewe ajabu ni kwamba sio dikteta. Ndio sababu anasema nimeweka mbele yako mema na mabaya ili mwenyewe uchague. Sasa kwa hayo uliyoyasikia ya habari ya dini, umeshajua dini ni nini, na vile umeshajua dini ni nini, iko juu yako sasa kuamua kweli utaitimiza dini ya Mwenyezi Mungu ili uwasaidie mayatima na wajane na maskini katika dhiki yao, na pia kujilinda na mawaya ya dunia hii, ama utafanya nini? Kwa mujibu wa injili hiyo fupi, mimi nitakuacha na hayo. Kama kweli hujampokea Kristo, hii ndio wakati mzuri wako wa kumpokea Kristo, kwa sababu nimeshapanda neno nzuri, neno la Mungu ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako. Tafakari popote ulipo, ili uweze kumpokea Kristo, na utakapotafakari, hapo ndipo utaweka mambo yako kuwa sawa na Mungu wako. Na usipoyatafakari hayo, basi endelea kufanya yale ambayo nimeyasema katika kitabu cha mwisho ambacho nimesema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye kujitakasa na azidi kujitakasa, na mwenye kutenda haki na azidi kutenda haki. Na mimi nakwambia utapata thawabu yako, kwa sababu thawabu ya mtu inategemea moyo wake umebeba nini. Kwa hayo machache, aliyesikia na Mungu amubariki. Amina.